Mimi nimesafiri jana, nimekuja Dodoma kwa sababu ya kutazama fursa pamoja na mkurugenzi wangu QS Muhonda, ambapo huku kuna ardhi ambazo nafuatilia. Yeye amewekeza sana kwenye ardhi na mambo mengine, na pia nikafanya media tour na kujaribu kuja Dodoma kujaribu kuangalia local radio za hapa, waandishi wa Dodoma, sehemu ambazo zinapiga mziki, zina exposure na nini, ma clubs na kuonana na ma DJ kwa sababu ya kuweka awareness ya kazi yangu. Lakini sasa wakati niko club saa 10 nilipokea simu, sikupokea sasa simu, nimeona simu inaita, nani ni wife wangu, friend wangu amenipigia zaidi ya miss call 9. Sasa nyingine nilikuwa nakaa mfukoni sisikii, lakini baadaye wakati sasa nimeenda toilet nikakutana na message, maana baby tumevamiwa. Unaona bwana, watu wamekuja design kama kwa mujibu wa baby yeye mwenyewe anasema kwamba watu wamekuja kama majambazi, kama wamekuja kama majambazi, wamekuja na masilaha manini na mapanga manini, wamevamia ukutani, wamerudi. Lakini kaja kufuatilia deep, ni mtoto wa kike alikuwa peke yake, ni design kama mchongo au mchoro ya mtu ambaye amefanya kitu. Hawa watu walikuwa sita, ni watu kama ambao labda wanajua nyendo zangu, wanajua movement zangu. Kwa sababu nilivyoondoka sikumwaga mtu yoyote. Huwa siku hizi safari zangu huwa sizi expose kwa watu kwa sababu akili imetulia, kwa hiyo unafanya vitu kwa busara na hekima zaidi. Basi nashukuru Mungu hawakumzuru mke wangu na wadogo zangu watatu naishi nao, lakini ni wadogo kiasi kwamba kuhimili mikiki ya watu sita na watu wanavyoruka kwenye ukuta ndani, ina maana wanakuja kikazi sita na silaha na mapanga na manini. Wamefanikiwa kuiba vitu sitting room vyote, makochi tu ndo wameacha, lakini wamechukua chukua vitu vya msingi msingi ndani wameingia. Tukio limefanyika around saa 10 nadhani, ndio saa 10 ndio mimi nimepata taarifa saa 11, kwa sababu nilikuwa klabu, tulikuwa tumetoka kidogo na mkurugenzi, ndio naona zile miss call sasa na message. Kuna miss call nyingi, alafu huyu mtu sio kawaida yake unipigia usiku sana hii. Nikajua kuna tatizo lingine, kumbe ndio hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema ni maisha na changamoto, lakini ni kuwa aware zaidi kwamba tunaishi na watu ambao hatuko salama kidogo. Inabidi serikali za mitaa, sungusungu, tuwe na umoja mtaani kidogo, tujaribu kukaa. Lakini nashukuru sana majirani zangu. Kuna nyumba zaidi ya 3 4 na ambazo ziliweza kutoka nje kukimbizana nao na nini, vitu vingine wameangusha angusha njiani, vimeharibika, vimevunjika, like plasma nini. Lakini tunashukuru Mungu kwamba hakuna mtu aliyejeruhiwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu pia majirani wamenionyesha ushirikiano sana, niseme asante kwao. Tegeta Nyuki ni kubwa Masai, na nyumba nyingi zina mageti, ni watu ambao wamejenga wamejipanga panga kidogo kwa uwezo wao na position ambayo iko kule ile campus ya kule. Ulinzi ni mzuri. Mara ya kwanza nilivyohamia walikuwa wanarukaruka, wanajaribu jaribu, wananitesti testi, vibaka vibaka, lakini hii hakuja watu 6 8, hii mpya. Unajua, afu unajaribu kuangalia wanakuja kuiba nini. And there is not too much things to steal, lakini ni vitu vya kurudishana nyuma. Sawa, vijana watafutaji, lakini tuwe waangalifu kidogo. Mimi sio mtu wa bifu siku hizi. Unajua, ukishakuwa na umri na ukishajua unataka kufanya nini, kikubwa ni kujenga marafiki na sio maadui. Na Tegeta mimi nimehamia na miezi 3 4, bado sina connection kubwa sana na watu wa Tegeta. Ni place nzuri, watu wakarimu, kuna vitu vingi, lakini kuna mtu amechora huu mchoro yani. Ninahisi kwa sababu sina mazoea sana na watu. Ni mtu nikitoka nimetoka, nikikutana na watu nje nasalimia, nisipomwona mtu sisalimii, naangalia yangu na wife wangu kwa hivyo, na nikawajengea mazingira wadogo zangu kwamba lisituhusu lisituhusu. Kama kuna mambo ya kijamii mtaani, kama kuna mambo ya msiba, kuna mambo ya michango midogo midogo ya jamii na nini nini, polisi, ulinzi, hiyo ni vitu vya kukaa chini kuzungumza, lakini we don't have too many friends nowadays, unajua eh? Kwa hiyo najaribu pia kujiassociate na watu ambao wana busara na hekima kidogo, ili kunipa mwongozo wa maisha. Kwa hiyo Pengine hili linaweza likawa ni tatizo kwa baadhi ya watu ambao nimejaribu kuepukana nao, lakini bado wao wana nia mbaya na mimi. Umeona, eh? Lakini sitaki kumshtumu mtu yoyote, sijui ni nani. Tumeripoti polisi, ni swala tumeliachia polisi. Tukifanikiwa inshallah, tusipofanikiwa tutaangalia ustaarabu mwingine, kwa maana maisha sio kubishana, ni kubishana nayo maisha. Ni kweli kabisa nilikuwa na vitu vichache lakini ambavyo vina thamani kidogo, ambapo kwa mtu ambaye ametafuta soko lake definitely vina, usipoviona unasema da, ingekuwa flat yangu pale ya milioni 1.5 sasa hivi ipo, ningekuwa naangalia Zlatan anafanya vitu gani sasa hivi, Zlatan time na Pogba. Umeona bwana. Sasa unakuta kwamba nakosa kuangalia rotation ya juu ya Trace Television, mimi nitakuwa namba ngapi wiki ijayo kama itaingia, na mambo mengi nikiangalia ligi yangu ya Tanzania, timu yangu Yanga, angalia competition ya vijana, tamthilia, mtoto nao familia wanapenda kuangalia. Kwa hiyo approximately ni vitu ambavyo vinaweza vikagharimu kama milioni 3 hapo, vitu kama vya milioni 2.5, lakini ni uharibifu. Unaona bwana, uharibifu kidogo. Lakini kama wangepata nafasi zaidi wangemaliza vitu vyote, kwa sababu ni watu ambao wana confidence na ni watendaji wazuri wa kazi zao. Ni watu ambao sio waliokosea. Yaani ukiangalia walivyobomoa mlango na nini, ni watu ambao ule mlango sijui nisemeje, sio watu wema. Hawa watu walivyokuja, kulikuwa kuna gari imepaki nje na pikipiki, umeona eh? Kwa hiyo ilikuwa ni swala kwamba wanaboti mzigo upande huu, wanarusha upande huu, huku nyuma watu wanaingiza kwenye gari wana. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikuwa ana urefu wangu amesikia bawaba ya mlango ile ya chuma cha katikati kinaanguka kwenye tiles nge. Umeona, kwa sababu tangu wanaanza wanafanya hizo mishe, yeye anasikia kini hana msaada. Umeona bwana. Kwa hiyo utaratibu ambao tumechukua, mkurugenzi ameona pale nimewekewa Masai hata watatu kidogo kwa muda huu, kwa sababu tunaweza tukaingiza shopping mpya wakafanya service tena. Sio watu wazuri. Tangu mimi nihamie, nadhani hili ni tukio la pili au la tatu, na wanarukaga tu kwangu hapa kubinjuka binjuka kujaribu, lakini this time ni kama vile wamefanikisha azma yao, unaelewa. Lakini sijawahi kukaa chini na majirani kujua. Alafu mimi niko Dodoma, kumbuka, inabidi nirudi tena nijaribu kuanalyze vitu kadhaa na kujaribu kuangalia mgeni gani aliingia sio mwema, nani mfuatiliaji, nani snitch, tajua, kwa sababu najua hili jiji na sisi ndo wenye mji, lakini tunazidiwa maarifa pale ambapo inabidi kuzidiwa. Mimi siku zote ni mtu wa kusamehe. Mimi siamini kumuingiza mtu kwenye matatizo au kumchoma mtu moto nini, hapana, ila wachukulie mifano ya watu kwamba kuna siku 40 na ikitimia siku 40 mimi naweza akawa mkarimu, lakini mtu wa pembeni yangu akasema hapana bwana, jana gagulo la mke wangu limeibiwa, gagulo tu mtu anakuua. Kwa hiyo kwa nini ufe kwa something which worth a little money? Najua kazi zipo kweli, nyewe mmeamua kujitolea, ingieni benki basi, ujue moja kabisa nimechukua hela nyingi. Si unakuja kumwibia maskini mwenzako unamrudisha nyuma. Hata Zlatan siwezi kumwangalia anavyofanya vitu vyake na Pogba.